Kufanya ambayo Mungu anayapenda na kuweza kuacha ambayo Mungu hayataki, na tuwaonee huruma wenzetu. Leo kuna maradhi, ukimwi bado upo. Tusione vidonge vya kupoza makali ya ukimwi. Ukimwi bado upo na hauna dawa na unaendelea kuteketeza watu. Utakwenda kushtakiwa mbele ya Allah, wewe umeua kwa sababu ya ujinga na upumbavu. Na uchi haushibi. Wewe endekeza zinaa uone kama uchi utakwambia imetosha. Haushibi, utakwenda kuchomwa. Ardhi haitoshiba kula miili ya watu. Hakuna siku tutakwenda kuzika tukute ardhi imevimba hivi iseme mmeshazika sana. Hakuna, haishibi. Kujenga ni kugumu sana, kunataka ramani, na ndiyo ndoa. Yale yamo ndani ya ndoa ya kuyashika ndoa sivunjiki ni mambo muhimu sana, si mambo ya kuamua tu kwa wanawake wako wengi basi nitaoa mwingine, wanaume wako wengi mimi nitaolewa tu. Fikiria sana. Ndio maana unaona swala la kufika mpaka pahala mtu aandike talaka apate muda wa kujiuliza, sio unashiba tu, ndio hivyo basi, nimesha kwa talaka mbili, umemwacha hivyo. Sasa ili ndoa zetu zidumu, cha kwanza tujilazimishe kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa maana ya ucha Mungu. Alafu cha pili, ndugu zangu, tukubaliane sisi sote kuwa hakuna ibada utakayoiendea inakosa subira. Mwaka mzima unamlingania mwenzie katika jambo ambalo bado analiona gumu. Muonee huruma huyu, anaweza kuwa amekulia katika mazingira ambayo sasa unampa mazingira mapya, damu yake ndio iko hivyo. Lazima muonee huruma huyu. Faidhuhunna, mpe mawaidha, wapeni mawaidha, mwite ndani, mkae chini, mzungumze tatizo ni nini, nieleze tatizo ni nini. Ndio tunasema wanandoa lazima ufunguke, acha kukaa na hasira, funguka mwenzio linalokukwaza ili hili shirika lisibomoke. Ni katika mashirika ambayo duniani ni magumu kuendesha ni ndoa, ushirikiano wa watu wawili.
Mahaasin TV.